Mtazamaji, bado tunaendelea na mahojiano na mgombea mwingine wa udiwani kata ya Mbezi. Twende na yeye tukamsikie ana lipi na sera zipi ambazo anawaambia wanambezi ili waweze kumchagua. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Assad Athumani Kivuruga, ni mgombea udiwani kupitia chama cha Makini. Nagombea kata ya Mbezi. Kwa hiyo mimi kama mgombea udiwani kwa wakazi wa Mbezi ninayo mengi ya kuwafanyia endapo kama wakiridhia kuniruhusu mimi kuwa diwani, kwa kuangalia matatizo yao na kuhakikisha wanatatua ipasavyo, kwa sababu wana Mbezi wanapitia changamoto nyingi na tayari nimekwisha kuzifahamu na nitahakikisha na kwenda kuzitatua changamoto zote kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo tamko langu mimi kama mgombea udiwani niwaambie tu wakazi wa Mbezi popote pale walipo kwamba mimi natoa ahadi ya kwenda kuwasaidia na kuwatatulia changamoto zao endapo watanichagua mimi kama diwani. Na
Tunaona kuna vijana wengi ambao mmejitokeza chama cha Makini. Nimezungumza na Bwana Seif, yeye kijana na wewe pia ni kijana. Tupe siri kidogo kabla hujaendelea mbele zaidi, tupe siri, kwa nini vijana mpo Makini? Kuna nini Makini kwa vijana?
Kwanza ni uthubutu. Vijana wanakumbana na changamoto ya kutokuthubutu na kuona kwamba ni haya mambo maybe ni magumu, wanafaa watu maybe watu wenye age kubwa na nini, lakini vijana tunaweza. Ndio maana wengi tumejitokeza katika hiki chama na tumepewa fursa na tutaenda kuonyesha kwamba haya mambo yanawezekana kwa vijana. Isiwe kama ile wanavyoona vijana kwamba haya mambo ni yanafaa wazee na nini. Hiyo ni mila potofu. Ndio maana jana tumejitokeza, tunataka kuthubutu na tutafanya kazi.
Sasa tunaendelea katika kupata sera. Wanambezi inawezekana wakasikia sera za wengine, lakini za kwako wewe Bwana Assad wakasema zimetupendeza kutokana na umri wake, inawezekana akatufanyia mambo makubwa. Hebu tupe sera ambazo wananchi wako wanataka kuzisikia, ambazo ndio changamoto zao.
Asante. Swali zuri. Kwanza kwa wakazi wa Mbezi, na kila mmoja atakuwa shahidi, ni raia wa Mbezi wanapitia changamoto kubwa sana katika masuala ya usafiri. Hiyo changamoto ipo kwa muda mrefu na imekuwa changamoto kubwa sasa, imekuwa ngumu kutatuzika. Lakini endapo mimi nitachaguliwa kuwa diwani, nitahakikisha nawatetea vyema kuhakikisha wapati tabu katika usafiri. Wanapata tabu ni usafiri mwendokasi, wanatumia muda mrefu kuusubiri. Pia wanaweza wakasubiri kwa muda mrefu na wasifike safari zao, aidha mabasi yakaribikia njiani na nauli hawarudishiwi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mimi kama diwani nitahakikisha nawatatulia ile changamoto ya usafiri, kuhakikisha wakazi wa Mbezi hawapati shida, wanabanana, magari ya adimu, nauli wanatumia kubwa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa inawasumbua wakazi wa Mbezi. Sasa mimi kama nikichaguliwa kuwa diwani, la kwanza nitaenda kuangalia kwenye masuala ya usafiri, kuhakikisha wakazi wa Mbezi hawapati tabu, walau kuishauri serikali kwa ngazi yangu, kuongea na mbunge wangu, kuhakikisha serikali walau inaruhusu yale magari ambayo yamezuiwa ili kupunguza ule msongamano wa watu wanapopata shida na usafiri. Kwa wakazi wa Mbezi wanapitia hiyo changamoto na nimeiona changamoto kubwa ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama diwani nitasimama kwa makini kabisa kuhakikisha nawasaidia wakazi wa Mbezi waweze kusafiri vizuri na wafanye shughuli zao kama kawaida.
Wananchi wa Mbezi, mtetezi wenu mmempata huyu bwana. Zile shida za kupenya madirishani, huyu bwana akasema ataenda kuwatetea. Sasa tupe kauli yako ya mwisho kabisa kabla tujatamatisha haya mahojiano hapa kati ya mimi na wewe. Tupe kauli yako ya mwisho kuwashawishi wananchi au kuwaambia wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura.
Jamani, Mimi tamko langu ni moja kwa wananchi, hasa wakazi wa Mbezi. Mimi ni kijana nimejitokeza kuwasaidia, nina nia na uwezo ninao. Hivyo mjitokeze katika kunipigia kura kuhakikisha nasimama kuwa kama diwani ili niweze kuwachagua. Chama cha Makini kiko vizuri na kipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo mimi nawasihi kama raia wa Mbezi, hasa raia wa Mbezi wajitokeze waweze kunipigia kura mimi kama diwani wao, kisha niwafanyie mambo mazuri na watafurahi sana. Asante sana.
Nashukuru sana Bwana Asadi kwa mchango wako na sera zako, na tumesikia hapo kwa nini watu wachague Makini, kwa nini watu wamchague Asadi kuwa diwani wa Mbezi. Usafiri sasa unakwenda kuisha endapo mkimpitisha. Hilo amelisema hapa. Ahadi mimi ninayo, na kwa kuwa ninayo, akipita tutarejelea kumfuata kumuuliza, bwana, ulituambia changamoto ya usafiri Mbezi iko hivi, sasa umepita, bado changamoto ipo vipi? Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tusubiri uzinduzi kamili ambapo pale utatokea. Nimshukuru sana Bwana Asadi, nikushukuru mtazamaji ambao unaendelea kutazama. Basi endelea kutega sikio na jicho lako Media Wire Express.